Murang'a sasa tuelekee hadi kaunti ya Kajiado ambapo wakazi wa mji wa Bisil katika kaunti hii wanalitaka shirika la wanyamapori kuweka mikakati endelevu ya kuzuia migogoro kati ya binadamu na wanyamapori katika eneo hilo kufuatia ongezeko la visa vya uvamizi wa nyani. Wakazi wanasema hali imezorota katika siku za hivi karibuni, huku baadhi wakishindwa kuendelea na shughuli zao za kila siku. Wanawake na watoto wakitajwa kuathirika zaidi, huku wengi wakihofu kutokana na kukutana mara kwa mara na nyani hao. Mgogoro huo sasa umeibua wito wa haraka kwa shirika la wanyamapori KWS kuingilia kati na kudhibiti hali.
Hata kuku vifaranga tukiweka nje zinaenda naye, inabidi tunafungia wakati bado ichanga. Na sasa hivi hata zimemaliza vifaranga yangu juzi zimetotolewa hapo, imebeba zote, imebaki chache kama tatu, na ilikuwa vifaranga zaidi ya 20 na kitu.
Inaweza kukimbiza kabisa, ikushike, ikuparuze kabisa, ikushike, ikupandie juu, lakini inabidi tukimbilie mahali kuna wazee, inabidi tupige nduru tukimbie.
Niko na kibanda, saa zingine unakuta hata siwezi nikapenya hata dakika moja, sinakula nyanya, sinafungua hata kideri yenye nauza, sinakula.